Mpendwa msikilizaji, nikukaribishe katika kesha la asubuhi Septemba 4. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, Mungu ambaye ulitupatia neema ya kuitwa watoto wako na ndivyo tulivyo. Ninakutukuza kwa kuwa wewe unakwenda kutenda miujiza mingine siku hii ya leo tena, ukitujazia baraka na neema yako, ukiturekebisha, ukitutengeneza na kutupatia nguvu ya kusonga mbele. Asubuhi hii ya leo ukapate kutulisha neno lako tena, tukapate nguvu mpya, nguvu ya ajabu ambayo inatokana na neno hili. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Thabiti katika nguvu ya Mungu. Yohana 17 fungu la 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kuna faida ndogo mno inayopatikana katika usomaji wa haraka wa maandiko. Mtu anaweza kusoma Biblia yote na kushindwa kuona uzuri wake au kuelewa maana yake ya kina na iliyojificha. Kifungu kimoja kinaposomwa mpaka maana yake inaeleweka akilini na uhusiano wake na mpango wa wokovu unapokuwa dhahiri, kinakuwa na thamani zaidi kuliko usomaji wa juujuu wa sura nyingi bila kuwa na kusudi mahususi akilini na hakuna fundisho zuri lililopatikana. Tembea na Biblia yako. Unapata muda, isome, kariri mafungu. Hata unapotembea mtaani, unaweza kusoma fungu na kulitafakari. Ndivyo unavyoweza kulihifadhi akilini. Uzima wa Kristo ambao unatoa uzima kwa ulimwengu uko katika neno lake. Ilikuwa ni kwa neno lake kwamba Yesu aliponya magonjwa na kutoa pepo. Kwa neno lake alituliza bahari na kufufua wafu. Na watu walishuhudia kwamba neno lake lilijawa na uwezo. Alilihubiri neno la Mungu kama alivyosema kwa manabii na waalimu wa Agano la Kale. Biblia yote ni udhihirisho wa Yesu Kristo, ni chanzo chetu cha nguvu. Kama ambavyo maisha yetu ya kimwili yanadumu kwa chakula au yanadumishwa kwa chakula, kadhalika na maisha yetu ya kiroho yanahusishwa na neno la Mungu. Na kila roho inapaswa kupokea uzima kutoka kwenye neno la Mungu kwa ajili yake. Kama ambavyo tunalazimika kula ili kupata lishe, ndivyo ambavyo ni lazima tulipokee neno kwa ajili yetu. Hatupaswi kulipata kupitia kwa mtu mwingine. Naam, neno la Mungu ni mkate wa uzima. Wale ambao wanakula na kulimeng'enya neno hili, wakilifanya kuwa sehemu ya kila tendo na kila sifa ya tabia, wanakuwa imara katika nguvu ya Mungu. Linaipatia roho nguvu isiyo kikomo, likikamilisha uzoefu na kuleta furaha ambayo itadumu milele. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Si uzima wa kimwili unaoelezewa hapa, bali ni wa milele, uzima ambao ni mali ya Mungu tu. Neno ambaye alikuwa pamoja na Mungu na ambaye alikuwa Mungu alikuwa na uzima huo. Uzima wa kimwili ni kitu ambacho kila mtu anapokea, si uzima wa milele au usiofikwa na mauti. Kwa maana Mungu mpaji wa uzima huutwaa tena, lakini uzima wa Kristo haukuwa wa kuazima. Hakuna mtu awezaye kuutoa uzima huu kwake. Mimi nautoa mwenyewe, alisema Yesu. Uzima huu si wa kurithi kwa wanadamu. Anaweza kuwa nao tu kupitia kwa Yesu. Hakuna kitu awezacho kufanya ili kuupata. Anapewa kama zawadi ya bure ikiwa atamwamini Yesu Kristo kuwa Mwokozi wake binafsi. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hii ndiyo chemchemi ya uzima iliyowekwa wazi kwa ulimwengu. Tafakari maneno haya yawe hai katika maisha yako. Tuombe. Baba Mungu utupatiaye uzima, ukatufundishe kuupokea uzima huu na kulitafuna neno ili likaweze kuwa nguvu na uhai katika maisha yetu na kwa wenzetu. Asante, maana neno hili likiingia ndani, magonjwa yanapona na pepo anaondoka. Nami nakusihi ukamtendea anayesikia zaidi ya vile anavyodhani, akauone utukufu wa neno na akachukue hatua ya kulitii neno. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa msikilizaji, eleza kile ambacho umeelewa katika somo, komenti hapo chini, andika ushuhuda wako. Unaweza pia ukaweka na maswali. Bwana akubariki.